Said, my name is Brother Felix.
Naitwa Felix.
I am Bishop Mkamanga's son.
Mimi ni mtoto kiroho wa Askofu Mkamanga.
Not just I'm his son.
Yeye ni mtoto wake.
Yes. Yeah. All right, so today
Leo
I want to speak on the topic of living for the glory of God.
tutafunza juu ya kuishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yesterday in the workers' meeting,
Jana kwenye kipindi cha watendakazi,
and if you don't come, you are missing a lot.
na kama hauji basi kuna vitu vingi unavikosa.
We were talking that the biggest problem for us Christians
Tulikuwa tunajifunza juu kwamba kuna vitu tatizo kubwa la sisi wa Kristo
is not the fight between doing the good and the bad,
sio juu ya vita namna ya kufanya vitu vyema na vitu vibaya,
but doing the good and the best.
lakini vita yetu ipo katika kufanya vitu vizuri na vilivyo bora zaidi.
There are great things that God wants us to do,
Kuna vitu vikubwa na vibora ambavyo Mungu anataka tuvifanye,
but the good that you are doing is keeping you from doing the best.
lakini vitu vizuri ambavyo unafanya sasa hivi vinakuzuia wewe usifanye vibora zaidi.
Now, we want to look at the life of Jesus
Nataka tujifunze juu ya maisha ya Yesu,
and to see the excellence of his life and how he lived for the glory of God.
namna vitu vizuri alivyofanya na ubora alivyofanya na alivyoishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
All right, so we are going to read the Bible from the book of John.
Tutakwenda kufungua Biblia yetu katika kitabu cha Yohana.
And we are going to read chapter 7, verse 18.
Tutakwenda kusoma sura ya 7 Yohana
Verse 18.
verse
1:8.
mstari mlango wa 7 mstari wa 18. Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 18, Biblia inasema yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka huyo ni kweli, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu.
Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for the truth of your word.
Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, tunakushukuru kwa neno lako.
And we thank you that you are the living word.
Asante kwa wewe ni neno unaloishi.
Father, we thank you that you love to speak to us.
Asante sababu Bwana upendo wako useme nasi siku ya leo,
And you have great things that you want to communicate to us.
na vitu vyako vikubwa ambavyo Mungu unataka useme nasi mchana wa leo.
I pray that you will transform us and change something on the inside
Naomba Bwana uweze kutubadilisha na ubadilishe vitu ambavyo viko ndani yetu,
that will remain within us completely.
hivi viweze kuviishi na kutusaidia katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
In Jesus' name I pray. Amen. All right, the book of John is one of my favorite books.
Kitabu cha Yohana ni kitabu ambacho nakipenda sana. Moja ya vitabu ambavyo navipenda sana.
And the whole book of John
Kitabu kizima cha Yohana Mtakatifu
shows us the character of Jesus as God.
kinatuonyesha tabia ya Yesu Kristo.
Like as God. It shows him as God.
Inaonyesha tabia ya Yesu Kristo kama Mungu,
And it also shows us the fatherhood of God.
lakini pia inaonyesha ubaba wa Mungu.
Every time Jesus spoke about God, he always used the word Father.
Kila wakati Yesu alipoongea, aliposema kuhusu Mungu, alitumia neno Baba
All the time.
kila wakati.
And you're going to see principles how God shows himself as a father.
Na tutaweza kuona kanuni ambazo Mungu anajionyesha kama Baba katika maisha yetu.
For example, in chapter 1, we see the Father speaking about Jesus, confirming that this is my son.
Kwa mfano, katika sura ya kwanza tunaona anasema kwamba Mungu anaongea kuhusu mwanaye akithibitisha kwamba huyu ni mwanaye mpendwa,
This is my beloved son.
kwamba huyu ni mwanangu mpendwa.
Jesus had not yet done miracles at that time.
Wakati huo Yesu alikuwa bado hajafanya miujiza, alifanya muujiza hata mmoja.
He was just having communion with his Father.
Alikuwa na ushirika na baba yake,
And the Father had to speak publicly about him.
na baba alikuwa na uwezo wa kusema mbele za hadharani, mbele za watu kuhusu yeye, kama kuhusu Yesu kwamba ni mwanaye mpendwa, kwamba huyu ni mwanangu.
This is my son. And then also we see the character of God, Jesus Christ, as a son to the Father.
Tunaona namna tabia ya Yesu Kristo ilivyo kama mwana wa Mungu.
And the Bible says that Jesus Christ was a seed that was sown
Na Biblia inasema Yesu Kristo kwamba yeye ni mbegu ambayo ilipandwa
so that he can be able to bear many children of God.
ili iweze kutoka, ili aweze kuzalisha watoto wengi wa Mungu.
His purpose is to bring many sons to glory.
Lengo lake ni kuwaleta watu wengi kwa ajili ya Yesu.
So we want to know what it is like to walk in the glory of God.
Nataka tuone namna gani kutembea katika Mungu.
Because that's where our purpose is.
Ndio hiyo lengo lako ndivyo lilivyo.
Hallelujah.
Amen.
Is a God full of glory.
Yeye ni Mungu ambaye amejaa utukufu.
He is so full of glory.
Yeye amejaa utukufu wote.
And he wants your life and mine to look like his.
Na anataka maisha yetu na maisha yangu yaonekane kama vile Mungu alivyo. Yeye ni Mungu wa utukufu.
Now, the power of a horse,
Na nguvu ya farasi
yes, is found in its ability to obey the rules.
ipo kwenye namna anavyoweza kutii sheria na kanuni.
There are some horses which are caught in the wild.
Kuna farasi ambao wengine wanapatikana huko porini, wana nguvu,
They are strong, but they have a will that is so strong you cannot control them.
lakini wana dhamira ambayo wana nguvu sana, kama huwezi kuwatawala, huwezi kutawaliwa hao farasi.
So when they are caught, when they catch those horses, they need to break them first
Kwa hiyo wakiwakamata hao farasi, wanataka lazima wavunje vunje kwanza
before they can be able to obey.
kabla hawaweza kutii zile sheria na kanuni ambazo wanataka wazifuate.
And in the same way, a person who is very gifted,
Ndivyo ambavyo kwa mtu ambaye ni mgumu sana, mtu ambaye ana kipawa, mtu ambaye ana vipawa na karama,
a very gifted person, but is not yet to be controlled by the life of Jesus Christ,
lakini hayuko tayari kutawaliwa na maisha ya Yesu Kristo, yeye hafai katika ufalme wa Mungu.
is not useful to the kingdom. And there's so many people like that, that God has given them wisdom,
Na kuna watu wengi wa namna hiyo ambao Mungu amewapa hekima ndani yao, amewapa pesa, lakini wao si watiifu katika njia za Mungu.
has given them money, but they are not obedient to the ways of God. And they are very useless in the kingdom of God.
Lakini pia hawafai na hawana chochote, hawana manufaa yote katika ufalme wa Mungu.
And Jesus here says, a person who speaks for his own glory,
Yesu anasema kwamba hapa yule mtu anayeongea utukufu, anaongea kwa utukufu kwa ajili yake, kwa nia yake yeye mwenyewe,
he wants to capture glory to himself.
yeye anataka utukufu kwa ajili yake yeye mwenyewe,
But the person who seeks the glory of the one who sent him
lakini anayetafuta utukufu kwa yule aliyempeleka ndio mtu ambaye ni haki.
is the one that is righteous. And Jesus gave us an example of that life.
Biblia inatupa mfano wa maisha namna hiyo,
All his life he lived by that which God had put on the inside.
kwamba maisha yake yote aliyoishi yalikuwa yanatokana na yeye alivyo ndani yake.
He was completely obedient to the ways of God.
Alikuwa mtiifu katika njia zote za Mungu.
And that's what God wants us to be.
Ndivyo Mungu anavyotaka sisi tuwe hivyo,
Because the glory of God will flow to the life of the one that is completely obedient.
kwa sababu utukufu wa Mungu utashuka kwa maisha kwa ndani ya mtu huyo ambaye yuko tayari kutii sheria na yuko tayari kunyenyekea mbele za Mungu.
One of the biggest problems that we have today
Shida kubwa ambayo tunayo siku nyakati hizi leo,
is that we, the preachers and teachers of the word,
sisi wahubiri na walimu wa neno la Mungu
we have taught Jesus as a way of getting things from God.
tumemfundisha Yesu kama yeye ni kama njia, chombo cha kupata vitu kutoka kwake.
And so people come to God for what they can get.
Kwa hiyo watu wanakuja kwa Yesu ili wapate vile ambavyo vimewaahidi kama watapokea, lakini hawamtaki Mungu mwenyewe.
But they don't want God himself. That's why no matter how powerful God is,
Ndio maana kwa namna gani Mungu alivyo mkuu, kwa namna vile alivyo mkuu, kama kanisani hakuna nguvu,
in the church there is no power. Because we have not given ourselves completely to his will.
kwa sababu hatujajitoa sisi wenyewe kwa mapenzi yake Mungu.
We are living for our own glory.
Tunaishi kwa ajili ya utukufu wa wetu sisi wenyewe.
We want people to praise us and glorify us.
Tunataka watu tuwaombee na watu tuwaombee wapone, ila pia watutukuze.
But we don't want to live for the glory of the one that sent us.
Hatutaki kupeleka utukufu kwa yule ambaye ametutuma.
So Jesus says again,
Yesu anasema hapa,
let's go to the book of St. John chapter 5, verse 30.
Yohana Mtakatifu 5:30. Turudi nyuma kidogo. Yohana Mtakatifu 5 mstari wa 30. Biblia inasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Right? So Jesus says, I seek the will of the one that sent me.
Yesu anasema ninatafuta mapenzi ya yule aliyenipeleka.
Now, ask your neighbor a question.
Hebu muulize jirani yako swali.
Whose honor are you living for?
Je, ona.
Honor or glory? Whose glory are you living for?
Okay, wewe unaishi kwa utukufu wa nani? Unaishi kwa utukufu wa nani? Muulize, ongea na rafiki yako jirani yako, muulize swali.
Hey, ask them. Hey.
Muulize. You're not talking to your wife. Muulize swali. Hataki. Hama kiti.
Okay, because every one of us knows on the inside.
Kila mtu anajua ndani yake kuna nini. Anaishi kwa namna gani? Ana utukufu wa nani?
All of us know.
Sisi wote tunajua.
You know, when a rocket is going to space,
Unajua tunajua kile rocket kipanda juu kule. Rocket umefahamu?
Iko juu sana.
If it only misses with 1 degree,
Kama itapoteza mwelekeo kwa digrii moja tu,
the higher it goes,
namna ilivyoenda juu, haitabaki tu amepoteza digrii moja.
it will not remain 1 degree anymore. The difference will become so big.
Yaani digrii kutoka kwenye digrii moja itapoteza digrii nyingi sana. Kwa tofauti kwa ni mkubwa sana.
When you are getting out of the presence of God, it starts very small.
Unapotoka kwenye uwepo wa Mungu inaanza kidogo kidogo.
The longer you take, you will realize that you no longer hear the voice of God anymore.
Unapozidi kwenda mbele ndivyo utajua kwamba sasa hivi wala umeshakuwa kiziwi, usikilize sauti ya Mungu.
You know, even fire is in different degrees. Fire is in different degrees.
Unajua hata moto pia, moto una viwango tofauti tofauti.
You know, when you take wood and you're burning it,
Ukichukua kuni na kuanza kuziunguza pale, unapiga kelele sana, kuni zinapiga kelele sana pale.
it makes a lot of noise. And then it has a yellow flame.
Na unakuta na mwanga fulani wa kijani.
But it is not very hot.
Lakini sio, hauna moto sana mkali, moto wake sio mkali sana.
And then when you have the gas,
Lakini baadaye utakuta kuna kuja kuwa na mavumbi gas.
gas, yeah.
Ukiwa na gesi
Yes, it produces a blue flame.
unakuta pale inatoa ile miale ya blue, ile gesi.
And it is stronger than the other one.
Na inaweza kama ina nguvu kuliko ile nyingine tuliyoiona pale.
But there is another flame which is white.
Lakini kuna miale mingine ya moto ambayo ni nyeupe.
And it is more stronger. It melts metals.
Ina nguvu na inaweza kuyeyusha vyuma.
The same way our love is like that.
Ndivyo upendo wetu ndivyo.
There are some people, they make a lot of noise.
Na watu wengine wanapiga sana makelele,
But the love is like the yellow flame of wood.
lakini upendo wao ni kama ule tumeona kabisa ni miale ya blue ile ambayo ina moto mkali.
Some of us have grown a little bit.
Wengine kidogo tumekuwa kidogo tunakuwa kama kidogo blue ile ya blue, ile miale ya blue kidogo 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 kumtoka kwenye kidogo moto kidogo mkali mkali kidogo.
We are like the blue flame. There is a little bit of fire in there. And it can do some things.
Lakini pia inaweza kufanya kitu fulani.
But there is a greater glory.
Lakini kuna utukufu mkubwa zaidi.
There is a greater glory.
Kuna utukufu mkuu zaidi
When our love for God can appear and people will know this one loves God.
ambapo upendo wa Mungu ndani yetu na watu watajua kilichopo ndani yetu.
And you know, it's the same. He said the Bible says that God is a flame of fire. He's a God who answers by fire.
Unajua kama Biblia inasema kwamba Mungu yeye anajibu kwa moto.
In other words, the closer you get to Him,
Kwa namna hii unapozidi kukaribia huyu Mungu, ule moto unaunguza, unapunguza ndani yako.
the fire burns within your heart. Your heart begins to love Him more.
Moto ndani ya moyo wako unazidi kumpenda Mungu zaidi.
And when you love Him more, there are things that appear within your life.
Unapompenda Mungu na vitu vinatokea katika maisha yako.
We have not gone deep enough with God.
Hatujaenda sana Mungu, hatujapata nafasi ya kukaa sana na Mungu bado.
You need to go deeper in the Word
Wewe chini zaidi tena kwenye kina, hatuna kina na Mungu bado. Nenda kwenye kina zaidi na nenda juu zaidi na Mungu
and go higher with God so that we can be able to see Christ within your life.
ili tuweze kumuona Kristo katika maisha yetu.
Yeah? God is still the same God.
Mungu ni Mungu yeye yule.
The same God that showed himself great in the life of Joseph is the same one.
Yeye ambaye aliyeonekana katika maisha ya Yusufu.
It's the same one we have today.
Yeye ndiyo Mungu tuliye mpaka leo.
The same God that protected Daniel from the lions is the same God we have today.
Mungu ambaye alimweza kumlinda Danieli katikati ya tundu la simba.
It's the same God we have today.
Huyu Mungu yule ambaye tunaye siku ya leo.
The same God that walked with Jesus is the same one we have today.
Mungu ambaye alitembea na Yesu ndiyo Mungu tulionaye mpaka leo hii.
But why is your life looking the way it does?
Lakini maisha yako nini? Maisha yako yako hivyo ulivyo leo?
The difference is in the level of commitment.
Utofauti ni namna wewe unavyojitoa kwa Mungu.
We have been taught a Jesus that is only a giver, but not a Lord.
Tumejifunza kwamba Yesu yeye ni mtoaji, sio Bwana katika maisha yetu.
We want, and God will not give the best if He cannot lord over you.
Na Mungu hatatupa vizuri sana kama bado hatujamjua yeye alivyo.
There are different ways of living,
Kuna namna njia tofauti tofauti za kuishi.
but there are higher ways of living,
Lakini kuna njia za juu sana za kuishi.
and they are produce a greater measure of the glory of God.
Na zinatoa maisha mazuri, yanatoa utukufu mkubwa kwa ajili ya Mungu.
And Jesus is giving us an example, and that He lives for the will of the one that sent Him.
Yesu anatupa mfano kwamba yeye anaishi kama mapenzi ya yule aliyempeleka.
Who are you living for?
Je, unaishi kwa ajili ya nani?
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, again, Paul says now in the book of 2 Corinthians chapter 5,
Lakini Paulo anasema pia vile vile katika kitabu cha Wakorintho wa pili,
chapter 5, verse 15.
Corinthians
2 Corinthians chapter 5, verse 15.
5, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 15. 15. Wakorintho wa pili sura ya 5 15. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai Wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
So Jesus paid a price.
Yesu alilipa gharama.
It's a very, very heavy price.
Ni gharama kubwa sana.
You know, Jesus died on the cross naked.
Unajua Yesu alikufa msalabani uchi.
In the Jesus film, they did not show that because of honor.
Unajua kwenye ile video ya Yesu Kristo hawakutoa vile sababu ni heshima tu, kwa sababu ya heshima.
But Jesus died a very shameful death.
Lakini Yesu alikufa kifo cha aibu.
Paid a very high price so that he can take your life out of sin.
Alilipa gharama kubwa sana ili achukue maisha yako, ayatoe maisha yako dhambini.
Now you cannot give him your sin and continue living your life.
Na uwezekano ukaendelea kuishi maisha ya dhambi na ukaendelea kuishi katika maisha yako hivyo.
God wants you to be somebody who carries his glory.
Mungu anataka wewe ubadilike, uichukue utukufu wa Mungu.
And until you give your life to obedience to his will,
Na hadi pale ambapo utatoa maisha yako yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu na ukatii kama vile Mungu anavyotaka,
there is no glory that we are going to be able to see from your life.
hakuna utukufu ambao utaonekana katika maisha yako kama utabadilika.
So Paul says, we are not here to live for ourselves.
Paulo anasema hatuko hapa kuishi kwa ajili ya sisi wenyewe.
We are here to live for the glory of the
Tunaishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
one that died for us and rose again from the grave.
Yeye ambaye alikufa kwa ajili yetu na akafufuka kutoka kaburini kwa ajili yetu.
That's for the one that we live for.
Huyo ndio tunaishi.
Again, who are you living for?
Je, unaishi kwa ajili ya nani?
Who are you living for?
Unaishi kwa ajili ya nani?
God wants a harvest from your life
Mungu anataka matunda kutoka katika maisha yako na katika maisha yangu pia.
and from my life too. And that will only happen when we give ourselves to Him.
Na hiyo itatokea pale tu ambapo wewe mwenyewe utajitoa kikamilifu kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah. All right. Now, every single person who is born again,
Kila mmoja aliyeokoka,
the first thing that God does in your life
kitu cha kwanza ambacho Mungu anakifanya katika maisha yako
is to recreate your spirit
ni kukiumba upya na roho yako
and puts His own spirit within your spirit.
na kuweka roho yake ndani ya roho yako, lakini nafsi yako inabaki vile vile, mwili wako unabaki vile vile,
But your soul is still the same. Your body is still the same. And the mind and the emotions and your will have to be changed.
akili yako, hisia zako na matamanio yako na nia yako lazima ibadilike.
Emotion and your will has to be changed. And the transformation of the will is one of the strongest battles that you're going to have.
Na mabadiliko ya nia yako ndio kitu ambacho ni vita kubwa sana katika maisha yako.
You want to still live as you like to live.
Unataka kuendelea kuishi kama unavyoendelea kutaka kuishi,
And the time when you begin to give over your will to God, it does a real change that we are going to see.
na wakati ambapo utatoa nia yako yote kwa Mungu, ndipo ambapo mabadiliko yataanza kutokea katika maisha yako.
You see, God wants to change every side of you.
Mungu anataka kubadilisha kila kitu katika maisha yako.
He wants to change your mind.
Anataka kubadilisha nia zetu, akili zetu.
That's why the Bible says we have the mind of Christ.
Biblia inasema kwamba sisi tuna ufahamu, tuna akili ya Mungu.
He also says He wants to change our desires.
Anataka kubadilisha matamanio yetu.
The desires that you have.
Yale matamanio ulionayo.
God wants you to share the desires of God.
Mungu anataka nia yako, matamanio yako yawe yaelekea kwa Mungu.
And then He also wants to change the things that you decide.
Lakini anataka kubadilisha vile vitu ambavyo wewe unafanya maamuzi.
Every decision, He wants to be involved in it.
Kila maamuzi unayotoa, unayofanya, ya anataka husiki.
You see, that's the level of what Jesus calls discipleship.
Hiyo ndio hatua ambayo sasa Yesu anasema kwamba huo ndio wanafunzi.
That's the reason. Yes, Jesus came for you to die for you, that you should become his disciple.
Yeye Yesu alikuja akafa ili wewe uwe mwanafunzi wake.
And the disciple is the one that follows the life of Jesus,
Na mwanafunzi yule ndiye yule ambaye anafuata maisha makamu yote ya Yesu Kristo.
who bears the image and character of God.
Yule ambaye anazaa na sura na tabia za kimungu ndani yake.
You know, a certain boy slept, got into bed and slept very close to the edge.
Kuna kijana mmoja alilala kitandani karibu kabisa kwenye ukingo wa kitanda.
So when he began to dream, we don't know what he was dreaming, but he fell.
Kwa hiyo alipoanza kuota ndoto, unajua hatujui alikuwa anaota nini, lakini baadaye akajikuta amedondoka chini.
So when they asked him, what went wrong? What were you dreaming?
Wakamuuliza, ulikuwa nini kimetokea? Ulikuwa unaota nini?
He said, I slept very close to the edge.
Akasema tu mimi nililala pembeni tu kidogo, pembezoni mwa kitanda.
You know, some of us have done the same thing.
Unajua wengine wetu tumefanya vitu vya namna hiyo.
We are in Christ, but we have slept very close to the edge.
Yaani tupo kwa Yesu Kristo lakini tumelala, tuko pembeni kabisa kidogo kwenye ukingo wa kitanda.
Anything that can happen, we can draw back to the world.
Chochote kinachokuja kutikisa kidogo tu leo utajikuta huko chini.
So somebody speaks a little bit about you, then I'm stopping to go to that church.
Yaani kuna mtu anaanza kuongelea maneno machache, kitu kidogo tu akakugusa kidogo tu, akasema mimi siendelee kanisani tena, nimechukia.
There are some things that don't shake a person who has gone deep.
Kuna vitu ambavyo hawezi kumtikisa mtu ambaye ameenda na kina katika Mungu.
You don't get shaken by small things.
Au kutikisika vitu vidogo vidogo havikusumbui, kwa sababu hujawa na kina na Yesu Kristo.
No. It's because you have not gone deep with God. We gave an example that a person who has gone to the lake for the first time,
Tulitoa mfano kwa mtu ambaye anaenda ziwani kwa mara ya kwanza, hawezi kuendelea akaenda kule akaanza kuogelea kwenye kina kirefu.
he does not swim in the deep places. No, he begins to swim with a purpose.
Ataanza kabisa kwenye kuogelea yeye kama mtu mzima ataanza kuogelea chini kabisa pale mwanzo kwenye maji madogo madogo na watoto.
Yes, he will be there with watoto.
Yuko pale na watoto anacheza na watoto. Hata kama ni mtu mzima.
Why? Because he does not know how to swim.
Kwa sababu hana uzoefu na wala hana uzoefu, hajaogelea kwenye maji ya marefu.
And the average Christian in the church,
Na ndivyo ambavyo ilivyo kwa Mkristo wa kawaida hapa kanisani.
yes, we are swimming in shallow waters
Anaogelea kwenye maji mafupi.
with spiritual babies.
Na wale Wakristo wale walioka jana wadogo wadogo.
You have been in the faith for 10 years, but you're still swimming in the shallow waters.
Wewe umekuwepo kwa kanisani kwa miaka 10 lakini bado unaogelea na washirika wachanga wa siku chache, upo.
Busy.
Uko busy.
Someone speaks a little bit, I'm going away from this church.
Mungu anaongelea kidogo akasema, mimi naondoka zangu bwana.
Shallow Christians
Yaani hawa Wakristo wa kawaida kabisa ambao hawezi kuchukua utukufu wa Mungu.
that cannot carry the glory of God. See, Jacob had two sons.
Unajua Yakobo alikuwa na watoto wawili.
When their sister was mistreated by one man,
Wakati dada yake alipofanyiwa vibaya na mtu mmoja, mwanaume mmoja,
they went and killed a whole city, just two people.
wakaenda pale wakaua mji mzima, watu wawili tu, wakateketeza mji mzima, watu wawili tu.
Two. The amount of anger these people had
Unajua kiwango cha hasira ambao watu walikuwa nayo
to defend the honor of their sister
kuweza kulinda utukufu wa dada yao
empowered them to kill the whole city.
iliwafanya wapate nguvu ya kuua taifa, ya kuua mji mzima, watu katika mji ule.
You know, when God gives you power, when God gives you his own glory, you are able to do things that are not normal.
Unajua Mungu anapokupa nguvu, Mungu anapokuachilia utukufu wake ndani yako, unaweza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida.
Daniel was given so much wisdom
Daniel alikuwa na hekima kubwa na akili kubwa.
that a king of an empire bowed before him.
Lakini na tunaona kabisa yule mfalme wa ufalme ule aliweza kunyenyekea na kupiga magoti akamnyenyekea Daniel.
Because this was not a normal young person.
Kwa sababu huyo kijana hakuwa kijana wa kawaida.
And he was just a young person.
Na alikuwa kijana mdogo tu.
But because of the level of obedience that he had to God,
Lakini kwa sababu ya ule utii wa kiwango cha juu juu ya waliokuwa nao kwa Mungu, Mungu aliweza kuachilia utukufu mkubwa ndani yake.
God had to place upon him the glory. You see, God is not looking for many people to follow him.
Mungu hataki Mungu hayupo hapa kuangalia watu wengi wanaofuata yeye.
He wants the quality of the believer.
Anataka ubora wa Mkristo mmoja mmoja.
Yes. He never forces people to follow him.
Yeye wala halazimishi watu wamfuate yeye.
Jesus said, if you want to follow me, carry your own cross.
Yesu anasema kama unataka kunifuata, beba msalaba wako kila siku nifuate.
When a lot of people came to him
Watu wengi walipoenda walipomfuata Yesu na walikuwa wanatafuta chakula,
and they were looking for food, that's when he will speak the hard message
na ndipo ambapo Yesu alikuwa anaanza kuongea moyo ujumbe mgumu ili waweze kupata ujumbe mgumu, wengine wawachukie waondoke.
so that they can return, those unserious ones. He wanted the ones that were serious about him.
Alitaka kabisa wale kuhusu ujumbe wale ambao wapo tayari wamejitoa maisha yao makamilifu kwa ajili ya yeye.
People that had commitment to follow him. That were not able to go back because of small problems.
Wale ambao wasikuwa tayari kurudi nyuma hata kwa namna yote ile.
He wants people that are living completely for him.
Anataka watu ambao wanaishi kwa kumtegemea yeye kwa asilimia zote.
You see, I had a small studio. I was taking pictures.
Nilikuwa na mtu mmoja alikuwa anachukua video.
No, me, I had a small studio. I used to take pictures,
Unajua alikuwa na studio ambayo alikuwa anapiga picha, alikuwa anachukua video.
taking video. But in my heart, I knew God had called me.
Lakini moyoni mwangu kabisa kabisa Mungu ameniita.
A certain time, my joy just went out of me.
Kuna wakati ambapo nafsi ya nani, furaha yangu yote iliondoka.
I was there in the studio busy reading the Bible.
Nipo kule, nipo studio nasoma Biblia.
When people come, I thought they were disturbing me.
Watu wale wao kuja naona kama ni wateja, lakini naona kama wananisumbua.
I knew God is calling me.
Nilijua Mungu ananiita.
Now, if I was stubborn and said, I don't want to serve God, I don't want to suffer,
Kama nilikuwa msumbufu, sasa bwana, mimi sitaki kumtumikia Mungu. Sitaki mimi kumtumikia Mungu.
I would not have been here today.
Wala singekuwepo leo, hii leo singekuwepo hapa.
I would have been a preacher that is holding a camera.
Ningekuwa na mhubiri, ni kama mhubiri ambaye anachukua tu video.
When God has said, I want you to go to the nations.
Mungu anapotaka nitaka wewe uende mji kwa mataifa.
You see, there is a plan and a design that God has for you.
Unajua kuna mpango ambao Mungu ameutengeneza kwa ajili yako.
But it will not happen until you give yourself completely to Him.
Lakini huo mpango hautatimilizika, hautakamilika kama wewe hujajitoa kikamilifu kwa ajili ya Mungu.
Stop playing on both sides. Choose one side.
Acha kuwa na pande nyingi nyingi, chagua upande mmoja.
Choose who to serve.
Chagua nani wa kumtumikia.
God has a better plan for your life than the one you have.
Mungu ana mpango mwema kwa ajili yako.
Okay? Now, why do you have to give yourself completely?
Kwa nini lazima ujitoe mwenyewe kwa ajili ya Yesu?
Your destiny depends on it.
Hatima yako inategemea sana wewe mwenyewe kujitoa kwa ajili yake.
Your destiny depends upon it.
Hatima yako inategemea sana wewe unavyojitoa kwa Mungu.
You see, you are not here by chance.
Haupo tu hapa kwa bahati mbaya.
God has a specific plan for your life.
Mungu ana mpango mahususi kwa ajili ya maisha yako.
Very, very specific for you.
Mahususi kabisa kwa ajili yako.
But until you discover Him,
Lakini pale tu ambapo utamgundua yeye, ndipo utakapokujua kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yako.
that's when you know that what God has for you. When people were in Egypt,
Watu ambao kipindi ambacho watu wako Misri,
God was the one doing all the miracles.
Mungu alikuwa anafanya miujiza yote ile.
He's the one that killed all the children of the firstborn
Yule ambaye aliweza kuwateketeza watoto wote wazaliwa wa kwanza,
and took them out of Egypt.
lakini
And took them out of Egypt.
pia aliwaondoa kule Misri.
But when it came to entering Canaan,
Lakini wakati wanaingia, walipokuja wakati wa kuingia Kanaani, ni wale ambao waliweza kupigana wenyewe.
they were the ones that had to fight. There are some things that will require you to fight your own war.
Kuna vitu lazima wewe mwenyewe upigane vita yako wewe mwenyewe.
Jesus has conquered the devil.
Yeye tayari ameshafanya, ameshapigana shetani huko.
But for you to get into your inheritance,
Kwa hiyo wewe ili uweze kuingia katika urithi wako, lazima upigane vita yako mwenyewe ili uweze kumpiga yule adui ambaye amesimama mbele yako,
you will need to fight your own war. You kill your own giants. And it will require you to give your full strength to it.
na uweze kutoa nguvu zako zote kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekuambia katika maisha yako.
You have to fight when God has to strengthen you.
Lazima upigane, upiganie kile ambacho Mungu amekuahidi katika maisha yako,
Until you get into the inheritance that God has given you.
mpaka pale utaingia kwenye urithi wa Mungu.
You need the strength of God to do it.
Unahitaji nguvu za Mungu zikusaidia kufanya hivyo, na haitatokea mpaka pale mwenyewe utakapotoa maisha yako yote kwa ajili yake.
And it will not happen until you give yourself completely. Imagine, God rejected the whole generation and only two people entered Canaan.
Hebu fikiria, Mungu aliweza kukataa ile kile kizazi chote cha wana wa Israeli, lakini watu wawili tu waliingia Kanaani.
Just two.
Watu wawili tu.
Out of a whole generation.
Kwa kizazi kile kizazi chote kile hakikuingia, lakini watu wawili waingia.
Because only two were able to believe God for it.
Wawili tu ndio walioamini Mungu na ndio walioingia.
God is after quality, not quantity.
Mungu yupo katika ubora, sio wingi. Anatafuta ubora, hatafuti wingi.
When you have two quality believers
Ukiwa na washirika wawili walio bora
and they are really serious with God,
na wapo tayari kujitoa kamilifu kwa ajili ya Mungu, Mungu atafanya vitu vikubwa sana kupitia wao.
God can do great things through them. And the higher you go,
Na juu unavyohitaji, unavyopanda viwango,
the less the people become.
ndivyo watu wengine wanapungua kwenye ubora.
That's why when we say, let's come for workers' meeting,
Nasema ndio maana twende kwenye kikao cha watendakazi, watu 10 wanakuja.
10 people come. Why?
Kwa nini?
Because the heart, the level of commitment is very different.
Kwa sababu kiwango cha kujitoa kiko tofauti.
And who you become in Christ is dependent on you.
Na vile ambavyo utabadilika katika yaani maisha yako ya Kristo ndani yako yanategemea sana wewe mwenyewe uko kiwango gani.
It depends on you, not with God, it's you.
Inategemea wewe mwenyewe.
God has done what he can do on the cross.
Mungu alichofanya tayari pale, alichofanya pale msalabani.
But how far you go is dependent on you.
Lakini umbali utakao kwenda zaidi na ubora utakao kwenda zaidi tegemea wewe mwenyewe na nguvu zako mwenyewe.
All right?
Amen.
Are you going to enter Canaan?
Je, utaenda kuingia Kanaani? Utaingia Kanaani?
Or are you going to be among the people that die in the desert?
Au ni wale utakuwa mmoja wale waliokufa pale waliopo jangwani?
You know, this is very, very important.
Unajua hili ni muhimu sana.
Because it's making you to make a decision.
Sababu hii inakusaidia wewe kufanya maamuzi.
You have to choose what kind of a Christian you are going to be.
Lazima uchague wewe ni aina gani ya Mkristo unataka kuwa.
Am I going to be average?
Je, Kuwa mtu wa kawaida
Or am I going to be a very different Christian?
au utakuwa ni Mkristo wa tofauti sana?
Hallelujah.
Amen.
Okay, let's go to the book of Romans, chapter 8, verse 14.
Twende Warumi sura ya 8. Romans
8, 9, 4, 14.
8:14. Warumi 8:14. Warumi 8:14. Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Right now, the word which has been used for sons,
Neno ambalo limetumika kwa wana
it's a word that means a mature son.
ni neno ambalo linaonyesha kwamba huyu ni mwana ambaye ni mkomavu,
Yes. Someone who has completely matured.
yule ambaye tayari ameshakomaa.
There are other places in the Bible where they speak about Jesus, even Jesus as a young child,
Kuna sehemu nyingine katika Biblia inaonyesha kuhusu Yesu akiwa mtoto mdogo na wametumia neno tofauti.
and they use a different word. But here, a mark of a spiritually mature Christian
Lakini hapa tunaonyesha kwamba huyu ni Mkristo aliyokomaa,
is the ability to follow the promptings of the Spirit.
ni ule uwezo wa kufuata matakwa ya Roho Mtakatifu.
That's a mature Christian is not by that.
Huyo ndio Mkristo aliyokomaa.
When God says, don't speak here, you keep quiet.
Mungu, wakati Roho Mtakatifu anamwambia usifanye hilo, na kweli afanye.
Don't speak, you keep quiet.
Kama usiongee, hebu nyamaza, usiongee, na kweli anafuata, unakaa kimya.
And that's a very difficult thing to learn.
Na hiyo ndio kitu kigumu sana kujifunza.
Because all of us have things that we like.
Ya kujua kila mmoja wetu kuna vitu ambavyo tunavipenda,
Things which are against the desire for God for our life.
vitu ambavyo viko tofauti kabisa na matamanio ya Mungu,
And God has to quench that desire
na lazima Mungu aviweze kuvinyenyekesha hiyo vitu, kuvifanya viwe vidogo ndani yetu, lazima vishushe
until He begins to reign in our life.
hadi pale ambapo yeye ataweza kutawala maisha yetu.
Until God can reign in you, He will not reign through you.
Hadi Mungu ambapo atakapopata nafasi ya kutawala ndani ya maisha yako, ndivyo anakutawala wewe.
Yes, and He will reign through you.
Atatawala kupitia wewe.
Yes. All of us want to be powerful.
Sisi wote tunataka tu watu wenye nguvu, mamlaka.
We want to say to demons, come out, and they come out.
Tunataka tu, tunasema tu tunakemea pepo, wewe toka hapa, anatoka kwa kweli.
But until God can rule you, He will not rule through you.
Lakini pale pale ambapo Mungu atatawala kupitia mimi.
Hallelujah. So, obedience to the promptings of the Spirit.
Hivyo utii kwa Roho Mtakatifu.
You know, when you have knowledge, you can be proud.
Unajua ukiwa na ufahamu unaweza kuwa na kiburi.
It is not a mark that you are mature.
Sio
Having knowledge is not a mark that you are mature.
kuwa na ufahamu mwingi na maarifa mengi sio ishara kwamba wewe umekuwa na mkomavu.
Obedience is a sign that you have matured.
Utii ndio ishara kwamba huyu mtu amekuwa na ni mkomavu kiroho.
Hallelujah. So we are saying your destiny depends on it.
Tunasema hatima yako inategemea sana hiyo.
Your fulfillment in life depends on it.
Utimilifu wako katika maisha yako, utimilifu
Fulfillment, yes, will depend upon you giving yourself completely to God.
utategemea sana wewe mwenyewe unavyojitoa kwa ajili ya Mungu.
How would you like to come before the presence of God?
Je, unakujaje mbele za uwepo wa Mungu?
And then God says, this is what we wanted you to do.
Na Mungu anataka hiki ndicho anataka ukifanye.
And then you find that you have only done 10% of it.
Na unakuta kabisa umefanya 10% tu ya vitu vyote na asilimia kati ya 100.
I think it will be very disappointing.
Itakuwa ni vitu vya kukatisha sana, sana tamaa.
And I believe that there is no one of us who wants to live like that.
Na unajua kabisa hakuna mtu yeyote hapa anataka kuishi kwa namna hiyo.
A life that is wasted.
Maisha ambayo yanapotezwa.
A life without the glory of God appearing in your life.
Maisha ambayo hayana utukufu wa Mungu katika maisha yake.
And then the rewards that we are going to receive in heaven also depends on you giving yourself completely to God.
Na kuna thawabu ambazo tutakuzipokea mbinguni. Na inategemea sana namna sisi wenyewe tunavyozitoa kwa ajili ya Mungu.
You know, fire
Unajua moto
burns wood completely, it turns to ashes.
inaunguza kuni kabisa na zile kuni kubadilika zikawa majivu.
But when you take the same fire, you put metal in it,
Na ukichukua moto ule ule ukiweka, ukichukua chuma ukiweka katikati ya moto, na kichuma kinatakasika, kinasafishwa.
it purifies. You know, we are not the same.
Unajua sisi sote hatuko vile, hatufanani.
We are different before the eyes of God.
Tuko tofauti kabisa mbele za macho ya Bwana.
We carry different measures of God.
Tunachukua viwango tofauti tofauti sana, vipimo tofauti tofauti mbele za Mungu.
It depending on how close we are to God.
Inategemea sana namna tunavyokuwa karibu sana na Mungu.
That's why Jesus gives us two examples here.
Ndio maana Yesu anatoa mfano miwili hapa.
All right, now let's look at the example of the vine.
Hebu tuone mfano wa mzabibu.
Right, chapter 15,
Yohana 15, mfano wa mzabibu
verse 5.
15 mstari wa 5.
Yes.
Biblia inasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Imagine Jesus says that we can do nothing.
Hebu fikiria, Yesu anasema hamwezi kufanya lolote.
Now, if you think about it, then there are many things you can do without God.
Hebu fikiria juu ya hilo. Unajua kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya na bila Mungu kabisa.
But what Jesus is saying is,
Lakini Yesu anasema nini hapa?
everything that will give glory to God,
Kila kitu ambacho kitampa Mungu utukufu
it is only that which you do by the power of His Spirit.
ni kile ambacho utakifanya kwa uwezesho wa nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako.
Anything that you are going to get a reward for, it is the only thing that you did by His inspiration.
Kila kitu ambacho utapata thawabu ni kile kitu ambacho ulifanya kwa matakwa yake.
So it's true, you can do nothing in the eyes of God
Ni kweli kabisa huwezi kufanya jambo lolote mbele za Mungu bila msaada wake,
without His help. Until you learn to depend upon Him,
hadi pale ambapo utajifunza namna ya kumtegemea.
your life may come to nothing.
Maisha yako hayawezi kuwa chochote.
And there are people that are running so fast
Na kuna watu ambao wanakimbia sana mbio, wanakimbia kile katika mwelekeo ambao sio sahihi.
in the wrong direction. They are doing a lot of things in this world.
Wanafanya vitu vingi sana vya nyumbani ya Mungu, lakini wanajikuta mwisho wake kabisa wanafanya vitu ambavyo havina maana kabisa, wamepoteza wakati,
And they will find out at the end that they were doing nothing. They were wasting their life
wamepoteza maisha yao.
looking for money.
Wanatafuta pesa, nataka kuwa tajiri, nataka tu niwe tajiri, nataka niwe maarufu.
I want to be rich. I want to be rich. I want to be famous. You know, all that is a sign that your identity has not been found in Christ.
Hiyo yote hivyo ni ishara kwamba utambulisho wako bado haujawa ndani ya Kristo.
When a person finds his fulfillment in Christ,
Mtu anapopata utimilifu wake ndani ya Kristo, unatoshelezwa na kile unachokifanya ni mapenzi ya Mungu.
you are satisfied with doing the will of God. In the end, our faithfulness to the assignment that God has given us is what will matter.
Mwisho wa siku utimilifu wetu ndio ule ukamilifu ambao Mungu unautaka katika maisha yetu.
So Jesus says, I am the vine and you are the branches.
Yesu anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
The power is not in the branch.
Nguvu haipo katika tawi.
A branch receives only what it gets from the vine.
Unajua tawi linapata tu utomvu na nini na virutubisho kutoka kwenye kiini, kwenye ile shina.
So your desire, that's why we are saying your desires have to come from Christ.
Unaweza kusema kwamba ule hamu yako lazima itokane na Yesu Kristo mwenyewe.
And that's why he says, remain in me and my word in you.
Unasema kaeni ndani yangu na neno lenu na neno langu ndani yenu.
That's why we say transformation happens in the presence of God.
Ndio maana nasema kwamba mabadiliko inatokea pale Mungu unakuwa katikati ya uwepo wa Mungu.
See, in 2022,
Mwaka 2022 kitu kitokea katika maisha yangu, na kutoka siku hiyo nikafanya maamuzi kwamba Mungu anakwenda kutafuta.
something happened in my life. And from that day, I made a decision that God, I'm going to seek you. So, for months upon months,
Kulikuwa miezi kadhaa, kila kuanzia mwezi wa 4 Aprili
from April, I was fasting more than I was eating.
nilikuwa nafunga zaidi kuliko siku ambazo nakula.
I would fast 40 days.
Nitafunga siku 40.
Of course, opening in the evening, not
Nafungua jioni, sifungi siku 40 complete siku zote kafu kafu, hapana.
stop for 4 days.
Na natumia tena siku nyingine 40,
And then I would feel like my spirit is dropping.
na nikaona kama naona kama nafsi yangu bado inashuka, roho yangu inashuka, na nikaanza tena kufunga, anza kutafuta uso wa Mungu.
Start again to fast. Begin to seek the face of God. I was not fasting because I was coming to Tanzania. I did not know that I was coming here.
Wala sikuwa nafunga kwa sababu nilijua nakuja Tanzania, wala sikujua kama nakuja Tanzania.
I was just seeking God. I was hungry.
Nilikuwa na hamu na njaa ya kumtafuta Mungu.
One day,
Siku moja
something began to happen in my heart.
kitu kikaanza kutokea katika moyo wangu.
I started feeling I need to fast for 20 days.
Nikakuta kwamba nasukuma kuingia kufunga siku kama 20.
So that I went into my bedroom, and for 20 days I was fasting.
Nikaenda kwenye chumba changu kitandani kwangu siku 40, nilikuwa 20 nilikuwa nafunga.
Now this time I was not even opening at night now.
Ni siku hizo sasa zilikuwa hata sikuwa sifungui hata siku ya jioni. Siku 20.
Once in a while I would get a drink.
Kwa wakati mchache nilikuwa napata tu kinywaji.
But that was all. For 20 days I was in my room.
Kwa siku 20 nilikuwa chumbani kwangu.
From that The Bible opened.
Siku kwa muda huo sasa Biblia ikafunguka.
My eyes began to see things in the Bible that I could not see before.
Macho yangu yakaanza kuona vitu ambavyo viko ndani ya Biblia na ambavyo sijawahi viona.
Because I was in the presence of God.
Kwa sababu nilikuwa katika uwepo wa Mungu.
When I pray, I could feel my heart burning.
Kwa hiyo wakati naomba nilikuwa nakata moyo wangu kama unaungua.
And sometimes, we know, because when you are fasting a lot, you don't sleep too much.
Unajua wakati mwingi ambapo naomba, unajua hata usingizi hauji.
So I would listen to the word of God all night.
Kwa hiyo nilikuwa naweza kusikia tu neno la Mungu usiku kucha.
Oh, God was changing me, putting things into my spirit, so that a day like this can come and I can preach to you.
Mungu alikuwa ananibadilisha. Mungu anawekeza vitu vyake ndani ya roho yangu, ili siku kama hii ya leo itokee na niweze kuhubiri kwa kuhubiri.
There are some things that God gives to you as a reward for seeking Him.
Kuna vitu ambavyo Mungu anakupa kwa sababu ni kama thawabu ya wewe kumtafuta Mungu.
People that are extraordinary pay extraordinary prices.
Watu ambao sio kawaida wanalipa gharama ambazo sio za kawaida.
Can God trust you with great things?
Je, Mungu anaweza kukuamini kwa vitu vikubwa? Je, Mungu anaweza kuamini kwa vitu vikubwa?
When God wanted to transform the life of Gideon,
Mungu anapotaka kubadilisha maisha ya Gideon,
God asked him to give a sacrifice of a cow.
Mungu alimuomba, alimwambia atoe sadaka ya ng'ombe.
You know, a poor person were allowed to give pigeon.
Unajua watu maskini kabisa waliruhusiwa kutoa tu njiwa, sadaka, njiwa kama sadaka.
But God wanted him to be the king of the nation of Israel.
Lakini Mungu alitaka yeye Gideon awe mfalme wa taifa la Israeli.
So he had to give the sacrifice of a bull.
Kwa hiyo akamwambia, akasukuma kutoa sadaka ya ng'ombe dume mkubwa.
When he gave that sacrifice, the Spirit of the Lord came upon him.
Alipotoa ile sadaka, Roho wa Bwana akawa juu yake.
And people began to listen to a person who came from a very poor family.
Na watu wakaanza kumsikiliza yule mtu ambaye alitoka kwenye familia ya kimaskini kabisa, familia ya kawaida.
You see, you are not an ordinary person.
Unajua wewe sio mtu wa kawaida.
It's just that you have not paid the price to mature.
Ni kwa sababu tu hujatoa gharama ili uweze kukua na uwe mkomavu.
In the morning, we come to pray here.
Asubuhi watu wanakuja kuomba hapa.
Very few people come.
Watu wachache sana asubuhi wanakuja kuomba.
You want to be sleeping and yet you want the glory of God.
Na unaendelea sana afu unataka utukufu wa Mungu.
It does not work that way.
Haya, sasa ifanye kazi namna hiyo.
Something has to change.
Lazima kitu lazima kibadilike.
Something has to completely change in your heart.
Lazima maisha yako yabadilike ndani yako.
Hallelujah. Now again, ask your neighbor, who are you living for?
Hebu muulize na rafiki yako, jirani yako, unaishi kwa ajili ya nani?
Especially that one sleeping, wake him up.
Yule ambaye analala, hebu yule anayemsukuma sukuma kabisa, mwambie unaishi kwa ajili ya nani? Ask again. Do it again.
Hallelujah. Is the glory of God in your life?
Je, utukufu wa Mungu ndani yako?
What are you going to present before God?
Je, utakwenda kuonyesha nini mbele za Mungu?
I don't want to be ashamed when I stand before Christ.
Unajua mimi kwa kweli sitaki aibu kabisa nikifika mbele za Mungu, sitaki aibu mbele za Bwana.
I want to be able to say, yes, I've come.
Nataka nifike pale kwa Bwana, nimekuja.
And what you wrote in the books about me, I've done it.
Ulioandika kwenye vitabu vyako leo vyote nimevifanya, yote nimeyafanya.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to live a life that will please the Father.
Nataka tuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu.
Because the price that God has paid to redeem you and me is huge.
So, gharama ambayo Mungu alifanya, alitoa ili wewe ukombolewe ni gharama kubwa sana.
We therefore have to give completely ourselves.
Kwa lazima tujitoe kikamilifu sisi wenyewe mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know about you,
Sijui wewe,
but as for me, I've decided it is Christ that I want.
lakini mimi nimefanya uamuzi kwamba na Kristo tunayemtaka.
It is Christ that I want.
Namtaka Kristo.
God can give us a lot of things.
Mungu anaweza kutupa vitu vingi.
A person that God feels sorry for, he gives some things.
Yule mtu ambaye Mungu anamhurumia sana anampa vitu.
But when God loves you, he gives himself to you.
Lakini Mungu akikupenda anajitoa mwenyewe kwa ajili yako.
And a person who has God cannot be poor.
Lakini tujue mtu ambaye ana Mungu hawezi kuwa maskini.
And God is walking with you. Can you be poor like that?
Na Mungu anatembea na wewe, unaweza kuwa maskini kweli kirahisi rahisi?
But the problem is we are looking for things instead of Christ.
Shida ni kwamba tunatafuta vitu kuliko kumtafuta Kristo.
And Christ is calling us.
Na Kristo anatuita, njoo.
Come deeper. Stop swimming in shallow waters.
Hebu acha kuogelea maji madogo kwenye kina kifupi.
Come to the deep.
Hebu njoo kwenye kina kirefu huku tuogelee.
Get deep.
Ndena kwenye kina.
Will you pay the price to do that?
Je, utalipa gharama ya kufanya hilo?
I want us to stand up.
Nataka tusimame. Tusimame wote.
In Matthew chapter 10,
Mathayo sura ya 10
in verse 39,
mstari wa 38, 39.
Jesus said
Yesu anasema
that there are two ways of living.
kwamba kuna njia mbili za kuishi.
Some people, everyone who gives his life
Kwa mtu ambaye amejitoa maisha yake yote
so that he should get the life of Christ,
ili apate maisha ya Kristo,
that one will live a more fulfilled life.
yeye ataishi maisha ya utimilifu.
But there are some people that are living their life for themselves,
Lakini kuna watu wanaishi maisha kwa ajili yao wao wenyewe,
and they will not receive fulfillment in this life.
na hawawezi kutoshelezwa kabisa maishani mwao.
You can live your life using your flesh
Unaweza ukaishi maisha yako kutumia nguvu zako na mwili wako
and then drop that which God wanted to give to you.
na kile ambacho Mungu anataka kuishi katika maisha yako, katika maisha yako.
Or else you can drop your worldly life
Lakini pia utaweza kuishi maisha yako yakashuka kabisa kwenye maisha ya dunia,
so that God can give you what He wants to give.
ili Mungu aweze kukupa kile ambacho Mungu anakitaka.
There is a higher form of life.
Kuna maisha ya juu sana ambayo Mungu anataka.
There is a life of glory that God wants to give.
Kuna maisha ya utukufu yapo,
But it will require us to give ourselves completely.
lakini inahitaji sisi wenyewe kujitoa kabisa kwa ajili ya Mungu.
So we are coming to the cross.
Tunakwenda msalabani.
We want to ask God to help us.
Tunataka tumuombe Mungu atusaidie.
To help us deal with the issues on the inside
Mungu atusaidie. Mungu ashughulike na vitu ambavyo viko ndani yetu, vile ambavyo vinatuwepa katika uzoefu wa mambo ya duniani hapa.
that are keeping us from experiencing His glory. That the life of Christ will completely flow through us.
Na ili maisha ya Kristo yaishi ndani yetu na yaweze kuzalishwa ndani yetu,
That will be like a pipe that God can pass through to touch other people's life.
ili uweze kuwa kama bomba ambalo linaweza kupitisha maisha ya Kristo ndani yako,
And that God can touch other people through you.
ili Mungu aweze kuwagusa watu wengine kupitia wewe.
We are not mere people.
Sisi sio watu wa kawaida.
Your spirit and the spirit of Christ have become one.
Roho yako na roho ya Kristo vimeungana na kuwa kitu kimoja.
That which makes Jesus to be Jesus is already inside of you.
Na kitu ambacho kinamfanya Yesu awe Yesu tayari kiko ndani ya moyo wako, lakini inahitaji kuvunjika ili kuweza kutokea.
But it needs to be broken that you can appear. God is waiting for the manifestation of the Son.
Mungu anafanya kazi kwa ishara na madhihirisho ya mwana wake.
He wants you to appear.
Anataka wewe ujionyeshe
When the fullness of the power of Christ that's inside of you appears,
na ule utimilifu ambao wa nguvu ya Yesu Kristo ukiwa ndani yako uonekane.
people will know that Christ is real.
Watu watajua kwamba Kristo yuko ndani yako, kwamba mwana wa Mungu yupo mahali hapo na wako hapa.
God has children in this life, and they are here. You are hiding inside here.
Upo unajificha na unaficha maisha yako.
Let the seed break open.
Hebu ile maisha yetu na nafsi zetu zifunjike, ili maisha yetu Kristo Yesu Kristo yaonekane, na ile utukufu ambao Mungu uko ndani yako.
Let the life of Christ come out of you. The glory of Christ is inside of you. He's waiting for you to make up a decision that you can become that which God has called you to be.
Anasubiri wewe uweze kufanya maamuzi ili uweze kuwa yule ambaye Mungu anamtaka.
We are not mere human beings.
Sisi sio watu wa kawaida, sio wanadamu wa kawaida.
We carry God inside of us.
Tunachukua, tunambeba Yesu ndani yetu.
And He wants to come out.
Yesu anataka ajidhihirishe ndani yako.
Now there are some seeds which are hard.
Na kuna mbegu ambazo ni ngumu sana,
But once the thing outside breaks,
na baada ya ile ganda kuvunjika,
the root begins to come out.
ndio hapo sasa tunaona kwamba sasa mbegu inaanza kutoka.
Let's decide to get deep
Hebu tufike mahali pa kwenda chini sana sana, ili twende juu sana,
so that we can go up. That Christ can be exalted above from our lives.
ili Kristo aweze kuinuliwa katika maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Right, so we are going to pray.
Tutakwenda kuomba.
We are going to pray.
Tutakwenda kuomba.
And we are going to ask God.
Tunakwenda kumwomba Mungu
Say, Lord, we give ourselves anew to you.
ili Mungu aweze kujionyesha na kuweka wewe mpya tena.
I don't want to live anymore for myself.
Sitaki kuishi tena, kuendelea kuishi kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
I want the fullness of what you have called me for
Nataka utimilifu wa Mungu ambao uliniahidi katika maisha yangu utokee katika maisha yangu.
to appear in my life. I want the fullness of the power of Jesus Christ to flow through me.
Nataka utimilifu wa nguvu ya Yesu Kristo ndani yangu iweze kuonekana katika maisha yangu.
God wants that to happen.
Mungu anataka kuonekana katika maisha yangu.
And not just power, but His character.
Sio nguvu tu, lakini pia tabia zake zionekane ndani yako.
So we have to decide to stay long enough in His presence
Ili uweze kukaa muda mrefu, uweze kukaa magotini pia kwa muda mrefu, tabia za Mungu zionekane ndani yako.
until Christ quenches the life of life in us.
Bali pale ambapo Mungu anabeba ule utukufu ambao unataka uonekane ndani yako.
The old man that We used to be died long time ago.
Ule mtu wa zamani ambaye alikuwepo zamani, tunataka maisha mapya ndani yetu.
We need a new life to begin to appear. Hallelujah. We are not here to find a position in the church.
Hatuko hapa kutafuta vyeo, kutafuta nafasi.
We are here to please God.
Tupo hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
We are not here to be babies for 10 years.
Hatuko hapa kwa ajili ya kuwa watoto kwa miaka 10.
No, it's time that we begin to pray for ourselves
Ni wakati ambao tutakao tuweze kujiombea sisi wenyewe na kumruhusu Roho Mtakatifu na Kristo aishi ndani yetu.
and allow Christ to live through us. Hallelujah. If you are not saved, today is the day.
Na kama hujaokoka, leo ni siku yako.
If you have backslidden, today is the day that we allow Christ to change us from the inside.
Kama ulirudi nyuma, leo hii pia ni siku yako. Tutamruhusu Kristo aweze kubadilisha maisha yetu kutoka ndani.
Even if you live a different life at home than the one we know here,
Hata kama unaishi maisha tofauti tofauti na unayoishi hapa kule nyumbani kwako, leo ni siku yako.
today is the day that we are going to allow Christ to get the fullness of the power that he purchased for us on the cross.
Kwa utaenda kumruhusu Kristo aonyeshe utukufu wake na utimilifu wake wa ile nguvu ambayo ilitokana pale msalabani.
We cannot live any longer for ourselves.
Hatuwezi kuendelea kuishi kwa ajili yetu sisi wenyewe.
It's time that God can live inside of us.
Ni wakati ambapo sasa Kristo aweze kuishi ndani yetu.
My brother, I'm going to ask you to help us pray in Swahili.
Naomba pate nafasi ya kuomba. Tumesikia neno la Mungu mahali hapa kwamba Mungu anataka kujidhihirisha katika maisha yetu, lakini hatujajitoa kikamilifu. Kuna utukufu mkubwa. Yamkini sasa hivi unaishi, unaona kama unaishi kwenye utukufu, lakini kuna utukufu mkubwa zaidi. Na huo utukufu mkubwa unasubiria wewe ujitoe kikamilifu kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Maisha unayoishi bado tupo kawaida sana. Tupo kawaida sana. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu ameahidi katika maisha yetu. Hebu sasa omba Mungu. Unajua mwenyewe hatua na kiwango ambacho upo sasa hivi, kiwango cha kumpenda Mungu, kiwango cha kujitoa. Kuna utimilifu mkubwa ambao upo ambao Mungu ameahidi katika maisha yako. Je, unatamani huo ukamilifu katika maisha yako? Nyosha mikono yako asubuhi leo na mchana leo, omba Mungu. Omba Mungu akusaidie. Omba Mungu akusaidie. Kuna utukufu mkubwa. Maisha tunayoishi hapa na sasa hivi sio yale ambayo Mungu anataka tuishi.